Jambo la kwanza naomba tuangalie katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 14. Biblia Takatifu inasema, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako, kati ya huyo mwanamke na kati ya uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Hii ni habari ambayo tunaanza kuiona, ambayo Mungu aliacha bustani ya Edeni akawa amewakabidhi Adamu na Hawa. Na baada ya kuwakabidhi Adamu na Hawa, kuna maelekezo ambayo aliwapa. Na alipowapa maelekezo, moja ya maelekezo ambayo aliyatoa ni kwamba mnaweza kula matunda yote ya kila mti, lakini kuna mti mmoja wa ujuzi wa mema na mabaya hamtaruhusiwa kula. Lakini tunaanza kuona akaja akatokea shetani. Alipotokea shetani akaja akamlubuni mwanamke. Na baada ya kumlubuni mwanamke ikafikia stage akamshawishi mpaka akaweza kukata tunda ambalo lilikuwa limekatazwa na Bwana. Baada ya muda akatumia lile tunda, na alipofanikiwa kulitumia lile tunda, tunaanza kuona kuna madhara ambayo yalitokea. Ikafikia stage akajificha. Lakini tuje tuangalie mahali ambapo nimekusomea hili andiko, tunaanza kuona Mungu anaanza kuachilia hukumu. Anaachilia hukumu kwanza, anamfuata mwanaume, mwanaume anasema ni mwanamke ulionipa. Alafu baada ya muda anatoka hapo, anaenda tena pembeni, anaenda kwa mwingine, mwanamke anasema ni nyoka ndio amenishawishi nile. Tunaanza kuona Mungu akamrejea nyoka moja kwa moja. Na Mungu alipomrejea moja kwa moja akamwambia basi umelaaniwa wewe. Akamwambia kwa tumbo utakwenda, na utakapokuwa umekwenda umelaaniwa kuliko wanyama wote. Hapa ndipo ambapo maisha ya uhalisi ya baada ya Mungu kutamka, ndipo nyoka ni kiumbe ambaye mpaka leo ukikutana naye au ukifanikiwa kumuona, jambo la kwanza kabla ya hata kama akiwa hana nia ya kukudhuru, kila unapomuona akilini mwako kuna kuijia wazo anapaswa kuuawa kabla yako wewe. Hii inatupa maana kwamba ile laana mpaka leo inafanya kazi. Lakini tuangalie jambo moja, anasema Bwana utapondwa, anasema utapondwa kichwa, lakini na wewe utamponda kisigino. Hii tupe maximum ya kwamba kuna baadhi ya sehemu ukishindwa kukaa vizuri, shetani ana uwezo wa kutumia opportunity kubwa sana kukudhuru. Na kuna baadhi ya sehemu ukikaa vizuri, Mungu anaweza akakufanya ukawa mkubwa zaidi na unaweza ukamponda kichwa nyoka. Hii tufundishe shetani yupo, na kama shetani yupo, ukiwa unamjua na ukiwa umjui, ukiwa unamjua ni vizuri, na ukiwa umjui haina maana ya kwamba hutapata madhara yake. Kumbuka nimeanza kwa kutolea mfano, kila mtu anapojaribu aweze kukutana na nyoka, akilini mwake jambo la kwanza linamwijia wazo la kuweza kuua nyoka. Kwa nini? Akilini mwake kuna soma vile. Ndivyo ambavyo kuna uadui kati ya mtu wa kawaida, mtu yeyote na shetani. Shetani huwa anatamani watu wote wanaoitwa watu wa Mungu waweze kwenda katika jehanamu. Tunawezaje kushinda? Kuna kitabu cha Waefeso sura ya 6 na mstari wa 10, utaanzia hapo mpaka mstari wa 12. Tunaanza kuona Biblia inasema kwa habari ya kushindana kwetu. Inaanza kutufundisha kumbe ingawa tunaenenda katika mwili, sisi watu wa Mungu hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, bali vita vyetu sisi ni katika ulimwengu unaoitwa ulimwengu usioonekana, nikiwa na maana ya kwamba ulimwengu wa roho. Kila jambo unaloliona linaanzia katika ulimwengu wa roho. Hii ndio silaha tosha ambayo tunaweza kuitumia kama watu wa Mungu na kuweza kushinda kila hali au kila vita inayojaribu kutokea mbele yetu. Mimi nakuombea Mungu akutie nguvu,